Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Kuna hila kwenye hili jambo kubwa sana, na hila ya kwanza inaanzia kwamba hawa wasaidizi wa mwenyekiti, walinzi wa mwenyekiti wanadaiwa wamekamatwa tarehe, nimesikia msema tarehe 25 mwezi wa 9, sijui mwezi wa 8, Magufuli akiwa rais. Hawa watu wakafunguliwa mpaka na chaji mahakamani, wamekaa jela miaka yote. Magufuli alikuwa anaweza akawa na spirit, yaani Magufuli anaweza akawa muungwana kiwango cha kumvumilia gaidi Mbowe mwezi wa 8 mpaka aje akamatwe kipindi hiki ambacho tumeanzisha nani vuguvugu la katiba. Yaani najiuliza kwamba Magufuli angeweza kutolerate, kwamba government ya Tanzania chini ya Magufuli ingeweza kumtolerate Mbowe kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, mtu aliyekuwa anapanga ugaidi. Ugaidi gani? Maria, ugaidi gani? Yeye ndo kafanyia ugaidi. Miundombinu ya shamba yake imevunjwa vunjwa, nyumba yake imevunjwa, Waamini akaunti zake actually yeye ndo amefanyiwa uterrorism I mean, above wabunge zake wamepigwa risasi, kafungwa, ametozwa illegal fine mahakamani. Actually mfumo ya serikali imetumia taasisi kufanya ugaidi, yaani serikali imetumia taasisi zake kufanyia ugaidi wananchi. Yaani unachukuliwa, unavunjwa, akaunti zinavunjwa, unanyang'anywa pesa, nyumba yako inavunjwa haraka haraka, hukumu inatoka Ijumaa, Jumamosi nyumba inavunjwa, unakwenda huko Machame unaanzisha kitu kinavunjwa, chama kinaenda kuanzisha mashamba Morogoro, hata anayesimamia anauawa, yaani hata meneja anayesimamia mashamba anauawa. Kimsingi serikali ndio inaoperate kama terrorist. Na serikali ikishindwa kuoperate katika misingi ya haki kinakuwa ni kikundi cha majambazi waliovaa suti. Sasa leo unasema umemkamata mwenyekiti Mbowe, huyu ni gaidi. Huyo RPC Mrema anasema alimwambia RPC, alimwambia kwamba mwaka huu Mbowe hutoki. Huyo alivamia ofisi yetu Arusha akiwa RCO. Nikamfuata ofisi na nilishtaki kwa Hamduni. Nilishtaki mimi kwa Hamduni. Kwa wakati wa Hamduni huyu wa PCCB akiwa RPC. Akaniambia mimi ni kada, wewe huwezi shinda ubunge hapa. Sasa una watu una character za namna hii kwenye jeshi la polisi. Jeshi la polisi is a noble thing. Zamani kuwa polisi, familia inapata heshima kwa sababu ni mtu amechukua sacrifice ya kulinda wenzake wakati wamelala. It's a noble work. Hakuna kazi inahitaji uadilifu na utakatifu kama jeshi la polisi. Actually jeshi la polisi linahitaji utakatifu ya zaidi wa watumishi wa kiroho. Ni noble work. Ni noble work. Sasa leo unakuja unamkamata Mwanza. Halafu unasema huyu mtu alikuwa ametorokea Mwanza. Hivi na exposure ya Mbowe kubwa alionayo, umetorokea Dar es Salaam kutorokea Mwanza kufanya kongamano la wazi? Yaani unaweza ukaitisha kongamano la wazi ambalo umealika kila mtu, sio kwa kadi. Umealika mtu kwa press conference. Yaani maana yake RPC na wewe ukitaka kusikiliza, njoo sikiliza.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.